Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Serikali ya wilaya mkoani Simiyu imetangaza marufuku ya mikusanyiko isiyokuwa ya lazima wilayani humo ili kuepusha maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu unaodaiwa kuenea kwenye mkoa huo. Mkuu wa wilaya hiyo Fauzia Hamidu amesema hayo wakati akiwa kwenye harambee ya ujenzi wa kanisa Katoliki kigango cha Mwabusalu parokia ya Mwandoya wilayani humo.
Kwa hiyo kuanzia sasa tukusanyike pale inapokuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Viongozi wa kata na vijiji watanisaidia. Mikusanyiko maeneo yoyote kama haina ulazima, hebu tuiahirishe kwanza, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha mvua. Maradhi au uchafu mwingi unasombwa na maji na tunatumia hayo maji. Alafu tukienda kwenye mikusanyiko na kugusana na mtu ambaye amepata maambukizo ya vimelea hivi, maana yake tunakwenda kuimaliza Meatu, na mimi hilo silitegemei. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima. Lakini sisi ni binadamu, tunapoishi kwenye maeneo yetu tunapatwa na misiba, na hawezi mtu mmoja kuzika au watu wawili. Basi tukusanyike kwa tahadhari kubwa, lakini vyakula vya msibani tunavipiga na vyenyewe marufuku. Twende tukamfariji mwenzetu, tumstiri ndugu yetu, tutawanyike. Lakini kingine, tuna changamoto kubwa sana ndani ya wilaya, matumizi ya vyoo. Kuna watu wengi tu, kaya nyingi hazina vyoo. Kwa hiyo tujiandae. Ukikutwa wewe kaya una choo, unapigwa faini na unakijenga, iwe kwa buti iwe kwa ngumi, utajenga choo. Maana hata Mungu anasema jisaidie na yeye akusaidie. Huwezi ukawa unakifuatia kipindupindu alafu unaomba Mungu, unasema Mungu mimi nisaidie nisiumwe. Hakuna imani ya namna hiyo.
Mganga mkuu wa wilaya ya Meatu Dr. Peter Mahu amesema wilaya hiyo imeimarisha tahadhari juu ya ugonjwa huo. Naye mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina amewasihi wananchi wa jimbo hilo kuchukua tahadhari ya maambukizi juu ya ugonjwa huo.
Asante sana kwa swali, kwa kwanza kwa kuniuliza kutaka kujua hili jambo kama nalifahamu au la. Ninachoweza kusema hadi sasa, mimi kama mwakilishi wa wananchi, hadi sasa katika hili jimbo langu la Kisesa sijapokea taarifa yoyote ile rasmi kutoka mamlaka yoyote husika, aidha kutoka Wizara ya Afya, aidha kutoka kwa mganga mkuu wa wilaya, au kutoka kwa mkuu wa wilaya mwenyewe, au kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kwa hiyo sijapokea taarifa yoyote juu ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu hadi sasa, mimi kama mwakilishi wa wananchi sijapokea. Lakini pia sijapokea taarifa ya mgonjwa yoyote aliyeripotiwa kuugua au kuambukizwa haya maradhi ya kipindupindu mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Inadaiwa watu 64 wameripotiwa kuugua ugonjwa huo wa kipindupindu mkoani Simiyu, taarifa ambazo mamlaka zimekuwa zikikanusha. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi, taarifa kutokea mkoani Simiyu.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.